21 mwaka huu imetolewa leo miezi 6 mapema kuliko jinsi ilivyokuwa ikitolewa mwezi wa Disemba. Mabadiliko ya kalenda ya shule ililetwa na kutokea kwa virusi vya korona iliyolazimu walimu na wanafunzi kuzingatia mikakati ambayo serikali iliweka kukabili virusi vya korona.
Kalenda ya shule imebadilika kutokana na kulipuka kwa virusi vya korona nchini tangu Machi mwaka uliopita. Wanafunzi na walimu walipaswa kukubaliana na mabadiliko hayo. Shule ya chekechea ya kwanza na pili, gredi ya kwanza, pili na tatu, gredi ya tano, sita na saba na wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu wanapaswa kurudi shule kwa muhula wa tatu kuanzia leo Mei tarehe 10 hadi Julai tarehe 16 na kufunga kwa likizo ya siku 10. Wanafunzi watapata likizo kati ya mwezi wa Juni tarehe 3 na 7. Likizo ya siku 10 itakuwa kati ya Julai tarehe 17 na Julai tarehe 25. Shule zitafunguliwa tarehe 26 kwa muhula wa kwanza. Hata hivyo, wanafunzi wa gredi ya 4 wanakaa nyumbani kwa miezi mitatu. Wanafunzi hao wana likizo ndefu wakisubiri kuanza kwa kalenda ya shule ya mwaka 2021 Julai wanavyohamia darasa la 5 hapo Julai tarehe 26. Hii ni kwa kuwa wanafunzi wa darasa la 4 walifungua mapema mwaka uliopita Oktoba pamoja na watahiniwa wa gredi ya 8 na kidato cha 4.
In bid to make up for the time that was lost during the prolonged closure last year, we deliberately created a tight academic calendar that enables us to accelerate completion of school terms. Schools that have opened for 2020 third term today are expected to close on the 10th of July and proceed on a week-long holiday, and then, and only then, shall we start a new year.
Waziri wa Elimu alionya shule za binafsi zinazopanga kuambia wanafunzi wa gredi ya 4 warejee shuleni pamoja na vikundi vingine. Alihimiza shule hizo kusimamisha mpango huu na kufuata kalenda, akidai kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa shule ambazo zitakiuka amri hiyo. Stacy Atieno, Runinga ya KU.